Hatujawahi kufika hata sisi wenyewe wana Simba, ila tukasema leo tuje tuweke historia kwa wenzetu walichokifanya mpaka kufika fainali, na sisi tumekuja kushuhudia kama mashabiki wa mpira. Sisi sio mashabiki wa timu tu, ila ni mashabiki wa mpira. Tumekuja hapa kushuhudia. Bahati mbaya wenzetu wamepoteza kwa aggregate goli 2-1. Ila mimi kwa jinsi ninavyomjua Nabi kule anaweza akafanya vizuri, ila kwa hapa kwa kweli ametutendea ndivyo sivyo, kwa sababu amechelewa kufanya sabu. Kisinda alikuwa atoke mapema pamoja na Aziz Ki alikuwa atoke mapema. Aziz Ki hakuwa mchezoni, yani kiuhalisia Aziz Ki hakuwa mchezoni leo, umeona bwana. Na kukosekana kwa Khalid Aucho imekosti Yanga kwa ujumla kukosekana, kwa sababu ule bwana ni mzuri, anafanya kazi kubwa. Leo tunamwangalia Bangala. Bangala kwa msimu huu kwa kweli hayuko vizuri, yani kwa msimu huu Bangala hayuko vizuri. Ndio maana tunasema kwamba ni sawa game tumepoteza game hapa nyumbani. Mimi kama Mtanzania nimekuja kuisapoti Yanga, sijaja kuisapoti Waarabu, manake mimi na allergy na Waarabu. Nina allergy kabisa na Waarabu, siwapendi Waarabu. Umeona bwana? Ila nimekuja kwa support wenzangu, wana Tanzania wenzangu. Nimekuja kwa support Yanga, ila ninaamini kwamba huko atakapoenda kama Nabi ataweka kikosi kizuri cha mwanzo cha kutuletea ushindi, kombe tunarudi nalo kwa kweli kabisa.
Mimi nahisi mchezo wa leo unatosha kabisa kusema wameshamsoma vizuri mpinzani wao USM Alger ili kuweza kujilinda vizuri katika mchezo wao wa marudiano. Unahisi USM Alger ni mpinzani wa aina gani kwa Young Africa ulivyomshuhudia siku ya leo?
Kwanza leo ninasema kwanza uwanja pia umeharibika kwa sababu ya maji. Wachezaji wengi wa Yanga nimeona katikati pale walikuwa wanaanguka sana kwa sababu maji yalikuwa mengi sana. Ila nina imani kwamba huko tunapoenda huko kwa Waarabu huko tunapoenda, kama mvua haijanyesha wale tutawaonyesha na tutapata magoli. Mimi nilisema mwanzo kabisa nikasema leo Mayele lazima ateteme. Kwa waandishi wa habari nilioongea nao kabla ya mpira kuanza, niliwaambia leo Mayele atatetema, na akifunga magoli Mayele akitetema na mimi pia nitatetema. Na ni kweli kafanya kitu ambacho ninakifurahia.
Ulitetema kweli?
Nilitetema kweli.
Ilikuwa
Nilitetema. Nakwambia ni hivi. No, no.
Kwani unajua
Kabisa najua kutetema. Mimi nampenda sana Nabi, nampenda Mayele kwa kweli. Na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi ni mwanasoka. Huyu hapa Nabi, huyu hapa ninaye kwenye simu yangu. Ninamkubali, namkubali kocha vibaya mno sana, nampenda sana kocha Nabi. Ila leo alichokifanya Nabi kafanya jambo ambalo yani mimi mwenyewe nimechukia kwa muda, kwa sababu Kisinda alikuwa atoke mapema. Umeona, atufanyie sabu mapema ili tuweze kupata magoli. Umeona bwana, kachelewa kufanya sabu. Babu Kajo alikuwa aingie mapema kabisa, dakika hata ya 55 Babu Kajo alikuwa aingie afanye kitu alichokifanya. Morrison alikuwa aingie mapema. Morrison kuwa kuna mvua, kuna uwanja umejaa maji, toka akiwa kwetu Simba alikuwa anafanya vizuri, ana force anaingia. Na hili goli ambalo limepatikana kwa Mayele, Morrison amehusika. Umeona bwana? Ila nina imani kwamba atakapoenda kule afanye sabu ambalo linaeleweka ili tuweze kupata ushindi. Ushindi upo na kombe ile tunakuja nalo Tanzania.
Shukrani.
Unadhani Yanga leo alikosea wapi kupoteza hapa nyumbani?
Hatua kupoteza hapa nani, mabeki wako vizuri. Mabeki wamecheza chini ya kiwango sana.
Mtani, dakika 90 za mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger umezishuhudia kwa macho yako. Mpinzani leo ameweza kuondoka na goli 1-2. Anaingia na taswira gani kule ugenini nchini Algeria atapoenda kumuinda tena USM Alger?
Kule akienda inabidi ajitahidi sana. Ajitahidi kupambana. Kwa uwezo aliocheza hapa, kiwango alichocheza azidishe kiwango.
Dua zako zilikuwa ni zipi kwa upande wake? Je, hiki ndiko ulichotegemea kutoka nacho ama kizuri zaidi?
Mimi nilikuwa nategemea hiki. Mimi nilikuwa nategemea hiki. Kwamba kwa uwezo wa leo waliokuwa nao ndio utakuwa naishia hapa. Warudi wajipange upya.
Performance ya wachezaji mmoja mmoja wa klabu ya Yanga Africa siku ya leo naishi kuitazama. Lawama nyingi kwa mshambuliaji Aziz Ki. Je, kwa taswira yako kipi ambacho kocha Nabi atapeleka kisuluhu ili waweze kujilinda zaidi ugenini?
Aziz Ki inabidi ajitahidi sana na Bernard Morrison kawasaidia. Bernard Morrison kawasaidia sana, kwa hiyo inabidi wajitahidi nani jitihada na mabeki wawe vizuri. Ndio.
Unatuma salamu gani kwa upande wao?
Ni sina Nawatakia safari njema mchezo wao ujao.
Kuelekea mchezo wao marudiano. Mategemeo kurudi na kombe hapo?
Hamna.
Hamna.
Hamna kabisa.
Hata ukiangalia
Hata nikiangalia kwa mchezo umeishia hapa.
Mchezo umeishia hapa.
Umeishia hapa.
Wanasema wataenda kupindua meza.
Hawezi.
Meza ipinduki.
Meza haipinduki hata kidogo.
Mbili sio nyingi kwao, sasa na moja.
Wana goli la ugenini na goli tatu, kuwafunga goli nne kule sawa na ngamia kuingia tundu ya sindano. Yanga kuwafunga kule goli nne sana ngamia kuingia tundu ya sindano.
Wamekuwa na performance nzuri sana ugenini.
Hawezi. Hawezi. Kwa mchezo walioonyesha leo, hawezi hata kidogo.
USM Alger wanasema wanamjua na hata uwanja wake kule wanaujua. Hii haiwapi shida.
Hapana. Kwa kiwango walichocheza hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Yaani biashara ndio imeishia hapa.
Imeishia hapa.
Imeishia hapa.
Shukrani.
Asante.